Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior Dave
We.
Utawaombea wokovu wa Apostle.
Eh. Wewe mganga anaitangwa nani? Wewe unaitangwa nani?
Abdalla.
Abdalla.
Majina yako unaitwa nani?
Abdalla.
Unataka kumjua kumpokea Yesu. Juu kwa mganga hakuna kitu. Mapingumu tunamaliza hivi, tumewamaliza hapa. Mapingumu hakuna kitu.
Umeamini kwa waganga hakuna kitu.
Mimi naamini bora pikipiki yangu irudi, nikiona hapa nitaamini.
Sasa waganga ndio wamekwambia watakuletea nini? Pikipiki nilikwambia nikuombee upate. Wewe unaamini waganga na wameisha.
Mimi kama unaweza leta pikipiki mimi nitaamini. Kitu ya maana mimi niko na haja nayo ni pikipiki.
Kana hiyo nini yako hapo.
Okay, wajua Apostle, tusimforce kuamini kutuamini, acha aone nguvu
Eh.
Direct.
za nini, nguvu za mganga imeisha, so that ni yeye mwenyewe
Niwekea anti-delete code zote.
ata decide either kutuamini nguvu za Ukristo ama kuamini nguvu za waga.
Eh.
Tusimforce, unaona, tusimforce, unaelewa?
Unaona venye unacheka after kujua Mungu.
Mimi naona
Hata sina shida na yeye. Kwani akiokoka anakuja kwangu. Tena akiokoka anajuana na Yesu.
akitaka kuokoka atatutafuta. Saa hii kama anaamini nguvu za waganga, kitu tufanye wewe badilisha waganga nguvu zao zi.
Acha aendelee kuamini. Abdara, unaweza mchukua Yesu, unaweza mpokea Yesu. Huko hakuna kitu, kwa waganga hakuna kitu.
Kwa Mungu iko kitu.
Kwa Mungu iko kitu.
Sawa.
Huyu naye ni nani? Bibi au CS ama anaitangwa nani jina yake?
Unaitwa nani jina yako?
Wewe unaitwa jina yako? Eh?
Jina ya kazi wananiita kama Siala.
Inshallah.
Siara.
Ah, wacha utupatie jina ya kazi, jua si mganga sasa kuanzia leo.
Bibi yako ni OCS.
Bwana yangu.
Wewe ni bibi ya OCS.
Yeah.
Na mbona unalala na huyu?
Na unalala na babake.
Ndio.
Okay.
Ni sheria na masharti yenye tumepewa kutoka huko juu kwa mganga mkuu
Ni yeye alikwambia ulalange na mganga mkuu ni nani?
Mafingumu.
Anakuanga wapi?
Na kuanga huko Zanzibar. Yeye ndiye anatupeanga nguvu.
Eh.
Yeah.
We.
Kama sio yeye hatuna nguvu.
Mbona sasa hajawapea nguvu?
Na mbona leo hamjawapea? Mumemuita. Kwani kumeendaje?
Yeah. Mi pia mimi nimechanganyikiwa.
Tulizikamata wakati tuliingia kwa gate.
Hata yeye tutamkamata hivyo.
Hivi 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 tumewakamata.
Atumnyonge.
Naanze kuona hii.
Umeua watu wangapi?
Tunakuja.
Nimeua watu wengi sana, hata hawezi hesabika, watu wengi sana. Yeah.
Watoto wako ulisacrifice
Nilisacrifice watoto wangu.
wote.
Sikumaliza wote. Alibaki tu mmoja.
Ako wapi?
Si ni mwendo wa simu?
Aya, aliro.
Ni mwendo wa simu.
Anakuanga wapi? Anaokota makaratasi wapi?
Huyo kama naweza mpata, naweza furahia sana juu sasa yeye tu ndio niko naye. Sina mtoto mwingine.
Apostle, ni vita yako ya maombi.
Ukiokoka tutatafuta huyo mtoto.
Na kama nyinyi ni wacha Mungu, huyo mtoto mniletee.
Alikuwa wa huyu mtoto wa huyu.
Hapana. Hakuwa mtoto wa OCS.
Hapana baba mwingine. We.
OCS alioa mwanamke mwingine.
OCS alichukua mwanamke mwingine.
Kakuacha.
Kaniacha.
So?
Kwa nini ukachagua hii maisha?
Ya shita hivyo.
Nikachagua hii maisha. Ndio iliona nafaidika nayo.
So hii ya kuresa kuna faida, hii ya uganga ndo kuna faida.
Na kuua watu, nikiona watu wakikufa ndio nafurahia sana.
Ukiokolewa na upewe kazi, unaweza furahia?
Naweza furahia.
Unaweza fanya kazi kama gani?
Na kenye naweza ogopa huyo mafingumu asije akatuua ama atufanyie kitu mbaya. Akijua hata anaweza tuua ama atufanyie kitu mbaya.
Ndio. Na ndio nataka mkuje upande wa Mungu, ndio kuja kwamba hawezi wapikia. Tuwawekee ulinzi.
Huyo Mungu ataweza kutusaidia.
Atawasaidia.
Utasaidika.
Nataka mkuje upande wa Mungu tuwawekee kapa.
Ya Roho Mtakatifu na damu ya Yesu tuwafunike, kulia kwamba mavingumu hawezi kawafikia, nguvu zake hawezi kawafikia, hata akiwatafuta hawezi akawaona.
Mpe kazi mzuri.
Naweza furahia sana na kama mtanipee kazi, mtoto wangu mnirejesee hadi hapa.
Hapa tunakuacha hapa tena.
Hapana, nasema mtoto wangu afike mikononi mwangu. Yeah.
Unalalanga wapi?
Mimi hata sina mahali ya kulala. Naweza lala mahali popote. Bora mafi ngumu ako na uwezo wa kunifunika, hakuna kitu inaweza nifikia.
Okay.
Hawa watu wanaingiaga huko juu ya shida.
Juu ya shida hao ndio ni shida.
Wewe, mzee.
No.
Unajua mtu anaitwa Afisa Charles?
Usijali, ukiokoka
Charles.
Ha?
nitakusaidia upate mtoto.
Namjua.
Naweza furahia.
Unajua mtu anaitwa Afisa Charles?
Ongea na ofisa vizuri.
Ako wapi?
Zanzibar.
Afisa Charles ako Zanzibar. Huko anafanya nini?
Lakini nilimtuma huko na mafi ngumu.
Ni wewe ulimtuma huko? Ulimtuma kwa mafi ngumu. Aenda akafanya nini huko?
Akatafuta bunduki.
Aenda tafuta bunduki. Eh? Afisa Ibrahim?
Yeah?
Afisa Ibrahim ako wapi?
Kabisa.
Afisa Ibrahim ako wapi?
Kwa huko.
Ako huko pia? Kazi gani wanafanya huko?
Wako huko. Mafi ngumu ako na nguvu zake.
Wanafanya kazi gani?
Usiku wanaenda huko kwa bahari.
Unajua hii ndio kiingilio. Watu wanaingilianga hapo wanatumwa mbalini. Yeah?
Usiku wanakuwa maji.
Hii ndio kiingilio, hii ndio upeo hii.
Mchana wanakuwa watu.
Eh?
Kazi yao ni kuua. Wakitoka huko baharini kuna nguvu wanatokanga nazo.
Wanalandi hapa.
Nguvu tunaleteango hadi hapa. Hii maji kama umeiombea mnaweza kuwa mmefanya vizuri sana.
So hapo ndo
Juu hii maji tunaibebanga na chupa. Ukifika mahali kwa barabara, mahali unataka accident ifanyike, unamwaga hapo.
Hapo ndo nguvu mzee na land eh?
Sasa nikuulize.
Sasa
Ukiangalia vizuri kuna green screen ziko hapo. Unaichota tu hivi. Unaenda kuna mahali umeambiwa na huyo mkubwa wetu, unaenda ukimwaga mwaga pahali.
Huyo mwanamke mwenye alikuletea boxer ya Freddy alikuwa amekuletea ndio ufanye nini?
Hiyo boxer
Ama alikuwa anataka ufanyie nini Freddy?
mimi ndio nilikuwa nataka sasa hiyo aniletee, yeye anataka Freddy.
Mola yake.
Alikuwa anataka Freddy.
By force.
But lakini Freddy kuna vyenye anamfanyia kama ako na bibi na familia, but huyo mwanamke anamtaka.
Okay.
Hai.
Mm.
We. Kweli.
Oh, alikuwa anamtaka.
Mwanamke alikuwa anamtaka but Freddy hamtaki. Ndio maana tulichukua tukafanya vile tuliifanya, tukakamata akili za Freddy.
Apostle, nisaidie na
Yeah.
Na kuna hizi mambo na hizi bunduki. Kuna bunduki ziko kwa hizo bunduki unaweza jifungua ukatuambia bunduki zenyewe ziko wapi?
Kuna bunduki moja iko huku.
nasikia venye kunanuka.
Vibaya sana.
Hiyo ni mafi gani? Nafanya Apostle wanyongwe.
Si
Kuna mafi, we ukikuja ukitaka tukusaidie, kuna mafi tunakwambia enda ukuni.
Iko wapi?
Ukuni kila kona.
Oh, mnaekaga mafi yenu hapa ndani. Oh, ukikunia kwa choo unaleta hapa.
ndio maana inaitangwa mapi ngumu. We.
Hiyo mafi yako tulikuwa, hiyo harufu inakuanga mzuri sana, hiyo harufu ikifikia yule mafi ngumu. Kwake ni harufu mzuri sana. Yeah.
Nimejua, nimesikia.
Umesikia eh? Nasikia kuwa umenuka mapi kila ama mapi ngumu ndio ameavia.
So huyo mwanamke alikuwa anataka kuforce.
Wakuwa na uhusiano na Freddy.
Wakuwe na uhusiano.
Okay.
Na mlijuanaje na huyo mwanamke ndio akuje kwako?
Na juu huyo mwanamke tulipatana, kuna kanisa tulikuwa tunaenda.
Mlipatana wapi?
Hiyo kanisa alikuwa anasoma huko kama msiriki, anajifanya msiriki kabisa.
Tena kanisa.
Ni mtu wa Mungu. Mm.
Hata mimi nilikuwa
Sasa ni mtu wa Mungu kiaje anakuja kwa uganga tena?
Nasikia maneno.
Unajua sasa ukienda huko kuna wenye wamejifita hadi makanisani tuko na maagent wetu.
Okay. Like ni yeye ni mtu alikuwa anajifanya kuwa mtu wa Mungu na akawapata. Sasa wewe ulikuwa kama agent kanisa.
Mm.
Okay. Nakupata vizuri sana.
So ukachukua.
Makanisani, kila kanisa tuko na watu wawili watatu huko na uwezi wagundua.
Kila kanisa.
Mpaka kwetu.
Uwezo wa gundua.
Naenda kuwachoma wote.
Makanisani.
Okay. Sasa nikuulize.
Naenda kuwachoma wote.
Bravo, mlijuana aje mzee?
Bravo aliletwa na Charles.
Aletwa na Charles
Na Charles.
Charles Mgani?
kufanya nini?
Walikuwa anataka Niwasaidie kukuwa na hizo bunduki wakifanya kazi.
Kufanya
Ndio mimi nikawaambia nguvu zinatoka Zanzibar
Nguvu zinatoka Zanzibar Kwa mafi ngumu.
kwa mavi ngumu. Cha mmoja wa hao ndio walienda na mavi ngumu wakutane huko. Lakini bunduki moja nafikiri imefichwa tu hapo.
Unafikiri ama huko unajua uko na uhakika ama unakoza hapa ni kwako? Si hapa ni kwako?
Ni kwangu.
Ni kwako. So unafikiri kumaanisha huna uhakika.
Ilifichwa na nani?
Utaitoa. Utaitoa by fire by force.
Mzee, unafikiria ama uko unajua?
By fire by force.
Nitajaribu kuitafuta.
Hatuwapembelezi.
Jibu swali langu, uko na uhakika ama hauna uhakika? Uko unafikiria ama si hapa ni kwako?
Madam, huyu alijuanaje na Bravo?
Bravo alijuana through Charles.
Yes. Aje sasa through Charles, walijuana through Charles. Charles alifanya nini ndio wakawa kujuana?
Kuna wao usaidizi walikuwa wanataka, wanapewa nguvu. Sasa unaona kupewa nguvu, mnakuja mnapatana mkiwa wengi, wakajuliana hapo.
Okay. Wakajuliana hapo. Ndo akina Charles wakapelekwa Zanzibar.
Wako huko.
Hadi Bravo huko.
Wako huko, wako wengi sana huko.
Wako wengi sana huko.
Kuna kazi wanafanya huko.
Kazi gani?
Nimekwambia usiku wanaenda huko baharini.
Usiku. Okay.
Usiku ni maji.
Usiku ni maji.
Mchana ni watu.
Mchana ni watu. Inamaanisha wako washapewa nguvu pia na huu nani ya kubadilika.
Wasapewa nguvu ya.
Okay. Iko sawa kabisa.
Ndio ningewaambia mchunge mafigumu sana. Ako na nguvu mingi sana.
Sisi tuko na nguvu za Mwenyezi Mungu, tuko na apostle.
Hata niko na nguvu mingi zaidi.
Jinsi tu tumewaweka chini, ndio hivyo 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 ndio tutaenda huko tuwaeke wao chini.
Nguvu ziko mingi sana. Na tutamweka chini.
Ni kweli.
Yeah.
Nasikia harufu mbaya sana. Baba mama Mungu ameapia.
So kwa sahii mama, wewe ni vyema umeona pande nzuri. So kama unataka uokovu, apostle ndo hapa atakuombea.
Tuko hapa tuwaombee.
Wewe mzee, wewe ni kama bado nakuona maybe uko kwa mafingumu kidogo, na tayari nguvu za mafingumu umeona haziwezi zikakusaidia.
Na pastor asiniache.
Unaona? Nguvu za mafingumu umeona haziwezi zikakusaidia. Zikakusaidia. So wewe mwenyewe utachagua either kufuata mafingumu ama kufuata apostle pastor. Uombewe upate uokovu. Mtu wa nduthi na wewe nako nishamalizana na wewe. Kitu nataka kwa sahihi kabisa cha muhimu sana. Mzee, tunataka bunduki. Sawa sawa? Tunataka bunduki. Na tunataka bunduki saa hii.
Na si kesho.
Saa hii.
Na si tafadhali.
Na si tafadhali na si kesho venye apostle amesema.
Ulete bunduki.
Tunataka bunduki.
Uamue unaokoka ama uokoki.
Kuokoka ama kutookoka hiyo ni ya?
Shauri yako.
Unaokoka.
Hiyo ni shauri yako.
Unaokoka.
Yetu tunataka bunduki.
Unajua mambo mengine mtu lazima afikirie.
Mambo mengine mtu lazima afikirie. Mambo kama gani?
Kama sasa kuokoka hiyo ni yangu mimi, nijue kama nitaokoka
Tutakupatia wakati
Wewe utaokoka.
ama
kufikiria hata kutaka mwaka.
Mimi nitaokoka.
nijue nitaokoka siku gani ama wakati gani.
So kwa saa hii nao hutaki wokovu. Ha?
Nikiokoka saa hii mavi ngumu anjue hata nitafuta juu chini.
So unataka tuende tumalize mafingumu ndio ujue yeye hana hizo uwezo.
Mkimaliza mavi ngumu ndio mimi nitajua nguvu zetu zote wote sisi wako, kwa hiyo imeisha.
Okay. Imeisha.
Kwa maana kiongozi ni mavi ngumu.
Sawa.
Uko sawa?
So huyu akiokoka atatafutwa na mavi ngumu.
Nitatafutwa.
Hata muona.
Nitaenda na apostle. Pastor hata niacha.
Tutaenda na yeye tutamwacha.
Umesikia hiyo?
Okay.
Ha?
Acha aokoke.
Haya. Haya, bunduki.
Kama unataka kuokoka okoka.
Tupatie bunduki basi wewe.
Amuka tupatie bunduki.
Haraka haraka.
Leta bunduki tuende.
Amuka, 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 amuka.
Haraka haraka. Kama unataka tukujue usiku nipiganie.
Si twende tulete bunduki.
Enda, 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 leta bunduki.
Au kuje na zile vitu mnatumianga huku.
Wewe uchawi wako wote, leta uchawi wako wote hapo. Kama tuaje tumeteketeza huku moto.
Wewe leta mic yangu wewe. Pastor. Hii sio vita tunajitafutia. Huyu mwanamke akiokoka.
Tutaanza kufuatwa hapa sijui nini.
Wacha tumuombe aokoke.
Wajua uokovu, wajua venye hao watu wanasema.
Tumuombe tushinde mmoja. Wokovu.
Nikianza kusikia wanadai masacrifice zao.
Na wacha kwanza, wacha tumuombe kwanza aokoke. Tushinde mmoja.
Wakikuja tutawaonyesha Mungu ni muweza yote.
Unajua mimi tutamuonyesha Mungu ni mweza wote.
Sababu naonyeshwa ni kama tutafuatwa na watu wengi sana.
Unajua mimi ni sawa, lakini yule akiokoka mimi nitakuwa nimepata kitu kwa Mungu.
Okay.
Nimelipwa na Mungu. Unaona sasa? Unaona wewe huwezi nilipa.
Amen.
Wewe una kitu.
Yeah.
Sasa Mungu atanilipa mmoja akiokoka. Hiyo ndio furaha yangu, mmoja aokoke.
Okay. Sasa.
Hata ikikuwa ni sacrifice tutatoa.
Acha aokoke mmoja. Kesho aokoka.
Ni nini hiyo?
Apostle unaweza shika hiyo.
Hii chupa tukikuweka hapa huwezi toka.
Oh, ndio maana mlikuwa
Mzee kopi bunduki. Good, thank you. Leta.
kwanza iombewe. Kwanza iombewe Gerard.
Leta.
Taweza
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tuachilia moto katika hiyo bunduki. Tuna paralyze every power, kila nguvu zote za giza in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Chukua, chukua sasa.
ana bunduki.
Tume paralyze in the mighty name of Jesus.
Hebu ikague kama iko na nini. Ulikuwa umeificha wapi? Bunduki. Eh.
Senior. Naona kama hii bunduki ni ya this friend.
Ya Freddy.
Hii ni
Inakuanga na mark ya F.
inakuwa this one.
Ndio hii. Yake.
Freddy. Thank you.
Hizi lazima tuchome hizi. Beba mizigo yako tuchomee pale. Beba mizigo tuchome pale. Hata sindilia zako lete, hiyo sindilia ile.
Wewe zako zinachomwa zote. Leta zote. Mavingumu atakuua.
Lete hiyo, lete hiyo. Naenda kutulonga hapa.
Na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu. Na nguvu
Za waganga zimeshindwa na Yesu.
Imeshindwa. Hapa.
utasoma nini? Ama tuchome hapa.
Wapi? Pale.
Eh? Wacha lete manyasi. Tuchomee hapa.
Na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu.
Tuweke hapa.
Na nguvu za waganga
Hapa eh? Nachomea hapa.
Na hii.
zimeshindwa na Yesu.
Acha nibebe hii. Iko wapi?
Ndio hii chungu.
Hii chungu hii. Nabeba yote. Weka hapa kwa uchawi. Sema Yesu niokoe.
Mafingumu ni ukoo.
Ya.
Ndio mabingumu akuokoe, leta hii. Chomeka hapa na moto. Unataka kukata ati mabingumu amuokoe.
Na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu.
Zimeshindwa na Yesu.
Na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu.
Na
Hii manywele ni ya nani? Hii,
Ni wale watu wana nywele zao.
Hii nywele ni za nani?
Mpaka nywele za watu za ndani.
Ona nywele.
Za watu za ndani.
Hizo nywele ni za nani?
Kwa wateja wetu wenye wanakujanga.
Mnawanyolea hapa nywele za ndani. Wakiwa uchi.
Eh.
Director, hebu mulika pale. Sasa hiyo tumechoma.
imeisha.
Chomeka.
Mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu tumeambiwa kwamba tuchome kila ufalme, tuteketeze kila nguvu za giza, tumeichoma, tumeiteketeza spiritually and physically.
Imeenda.
In the mighty name of Jesus.
Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Wewe umeisha mzee, wewe una kitu.
Wewe umeiza.
Umeisha wewe.
Umeisha.
Kitu ambaye huyu wokovu. Wewe kuombea hapa wokovu. Mjue Yesu.
Jua Yesu ni wetu.
Tena huyu mzee ana shida hapa akikutumia.
Wewe na unashinda tu hapo ukichunguza chunguza.
Unajua nini?
Unataka tu bado kusaidiwa. Uamini kuna Mungu? Uamini?
Anahitaji mganga amsaidie.
Amini.
Piga magoti hapa. Leo nakuombea wokovu kwa mganga. Unajua naitangwa Joshua. Inua mikono yako juu hivi.
Sema Bwana Yesu, naja mbele zako siku ya leo, samehe dhambi, makosa yangu na maovu yangu, yale maovu nimefanya ya kutesa watu, kuua watu, kuangamiza watu, kuanzia leo ifike mwisho, in the name of Jesus.
Bwana Yesu, naja mbele zako siku ya leo, nisamehe dhambi, makosa yangu maovu yangu, yale maovu nimefanya ya kutesa watu na kuwaua, kuangamiza watu, kuanzia leo ifike mwisho, In the name of Jesus.
Nguvu zote za wachawi na waganga isalambatike in the mighty name of Jesus.
Nguvu zote za wachawi na waganga izarabatike In the mighty of Jesus.
Futa jina langu katika kitabu cha mauti, uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Futa jina langu katika kitabu cha mauti, uandike jina langu kwa ile kitabu cha uzima wa milele.
Amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Mavingumu atatafutwa.
Wewe chomeka wewe, toka hapa wewe. Nafikiria huyu ni wako sasa. Kuja, kuja bande ya Mungu.
Ati anasema utaenda kuambia mafi ngumu.
Twende ukamwambie.
Enda umwambie.
Nenda wewe. Teketea wewe. Twendeni. Wewe acha hapa na nini? Nafikiria kuna kitu wewe. Twendeni. Angalia sini adeko sibaki hapo.
Senior.
Na ile nini anda ya April umebeba eh?
Twende. Ah, yeah, wewe.
Sawa.
Twende.
Twendeni, twendeni. Si usirudi huko kwa mama. Twende hata kama utakuwa unaosha kanisa pale, utakosa kazi. Mafani wa Devini wengi sana watakupatia kazi.
Sasa watakuwa mwache hivi.
Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukuacha, Mungu atakuokoa.
Twende twende mama, twende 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 twende.
Wewe unataka kurudia unganga?
Hapana.
Twende basi.
Hapa. Baba ndio.
Unaamini kuna Mungu bado unataka kutufuata? Huyu anataka kuokoka pia.
Anaamini kuna Mungu.
Kwani umeacha suka yako wewe? Umeacha nini kwa mganga?
Suka yangu.
Usiache kitu.
Chukua chochote yenye umeacha pale, kimbia. Leta mic.
Leta mic.
Hata yenye umeacha chukua yote. Hata viatu umeacha na nguo za ndani.
Akuje zikaombewe.
Ameacha mpaka nguo za ndani.
Na kama ni za waganga hapo. Ama
Za mganga wapi hapo? Zile zake
Abebe zake.
Zake yeye ashaamua.
Na nguvu za waganga
Zimeshindwa na Yesu, na nguvu za waganga
Zimeshindwa na Yesu, nguvu za waganga na Yesu.
na zimeshindwa
Asifiwe Mwokozi ya Yesu. Damu, damu, damu,
damu ya
Yesu, damu hiyo hiyo,
damu
ya Yesu, asifiwe Mwokozi. Sasa akamtu kanduthi me sasa jamaa kaduthi bado kanatangazwa na waganga, kanaamini waganga.
Ndio huyo hapa nyuma yako.
Kwa nyuma yangu baba. Unaamini waganga bado?
Nguvu za ushindi zimeweza katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. Wewe hapo
Bado unaenda kwa mganga? Uniondoke, enda ukatafute kwa daktari, mimi natafuta kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Gari yangu ilifanya accident, najua naendesha kubwa kuliko hiyo.
Kuliko hiyo Mungu
Mimi namwamini Mungu, sijaenda kwa waganga.
Yeah.
Wewe enda kwa waganga tu juu ya dudhi.
Umeenda kuwachoma na kuwateketeza. Hati bado anaamini kwenda kwa waganga.
Unaamini kwenda kwa waganga?
Yeah.
Tajua haujui wewe.
Chako na Mungu aliye mbinguni.
Na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu.
Asifiwe Mwokozi.
Damu ya
Yesu,
damu ya Yesu, damu ya Yesu
damu, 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 usifiwe
Mwokozi.
Bibi huyo nini amerudi kabisa, ameenda eh? Cha waende.
Sauli yake.
Sauli yako waende, wakitaka kunini waende na huko.
Chana eh.
Anababa viatu. Ameamua kuacha mganga.
Damu za Yesu we.
Na.
Mungu wetu ametenda tufurahie. Mungu wetu ametenda tufurahi. Eh? Apostle, tunashangilia.
Tunashangilia. Unajua wana wa Israeli walipopikaniwa na Farao akaangamizwa na majeshi yake, waliimba wimbo mpya.
Njoni tuimbe. Yes.
Miriam aliongoza kundi kwa kuimba wimbo mpya.
Yes.
Yeah.
Johnny tuimbe, Johnny tuimbe, Johnny tu mbele zake Bwana, piga makofi, piga vigelegele, shangilieni Bwana leo
Tuimbe, tuimbe, e Mungu kopi gelegele ieni ameshinda. Yes.
Tumeshinda.
Kwa jina la Yesu.
Kikombe ni yetu.
Kwa jina la Yesu.
Now we have to go to Zanzibar so that they can know there is God who never lets anyone.
Katika jina la Yesu. Mapi gumu. Warning, we are coming.
Yes, coming for you.
Tunakuja for you. Jipange.
We are coming for you.
Mapi ngumu, wherever you are, we are coming for you.
Amen.
Yeah.
Piga makofi, piga vigelegele, shangilieni Bwana leo asubuhi.
Vigelegele. Ui.
Utajua.
Watajua hiyo mapi ngumu sasa. Ataona moto nyanja hiyo na. Ataona moto nyanja hiyo na.
Yes.
The mighty name of Jesus.
The mighty name.
Hiyo vita iko rahisi. Hiyo vita. Eh? Mungu atukuzwe.
Hiyo vita haikuwa rahisi.
Haiko rahisi. Mungu atukuzwe kwa mambo yote.
Bado madamu anatufuata eh?
Sijui.
Hapo nyuma.
Hako nyuma.
Bali kubaki hapo tena.
Hadi kwa mganga. Anakataa mganga.
Chaguo ni lake. Akitaka atatufuata.
Kama mzae amekataa na yeye.
Anamwambia mumalizie kwanza. Asimwache hivyo.
God is good.
All the time.
Tumepata bunduki ya Frederick. Frederick najua atafurahia sana. Sasa tumebaki kuokoa hao wengine.
Ya wengine wataokolewa.
Mungu alinena. Akasema kwanza tuangamize huyu. Tumesikia ni kweli.
Wako Zanzibar.
Ako Zanzibar.
Zanzibar we are coming.
We are coming for you.
We are coming in style. Hizi ni majeshi ya Bwana.
Tunawaweka chini wote katika jina la Yesu Kristo.
La Yesu.
Amen.
Nguvu zao za uchawi.
Sitaangamia. We are protected by the blood of Jesus.
Jesus.
We will never tikahoteka. Ngai witũ ndahotekaga. Our God will never be shaken by anything.
Amen.
He will be,
He will already stand with us.
yes. He will always be there for us.
Atatupigania sisi. He just he kept that way. Kila ni hivyo.
Semeni hallelujah. Na, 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 na. Yesu Kristo.
Yesu wetu anaweza yote, yeye ni mshindi.
Nituimbe, nituimbe, njoni tucheze, njoni tufurahi.
Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Mbele zake Bwana, piga makofi, piga vigelegele, shangilieni Bwana
Mungu anasema kwamba ametuahidi atatupatia ushindi. Aliambia Joshua, popote utaenda nitaenda na wewe.
Yeah.
leo asubuhi.
Nitakushindania. Mungu atembee sasa popote tunapoenda.
Atatupigania. Yeah.
Yeah.
La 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 la. Yesu Kristo.
Madamu amebaki na mganga, mako nyuma.
Yake huko. Ako pale chini. Unaona?
Njoni tumwimbe, imbeni Bwana. Mama, piga vigelegele.
Napigia DCI tukifika kwa nyumba. Yeah?
Yeah?
Nampigia DCI friend, yeah?
Ah.
Mwambie ni akujie mzigo wake.
Akuje mzigo yake.
Ni mzigo ama ni mizigo?
Whichever. Mizigo, mzigo. Ni mizigo, I think.
Eh.
Yeah.
Twasema asante, njoni tufurahi, ni tufurahi. Ni kama ako hapa.
Ha?
Ama si yeye huyu.
Nani? Huyu. Ndio huyo hapa nyuma. Kama anaogopa kutembea na sisi. Na kama kuna plan B tutamuonesha. Hata amini, hata jua.
Director, ingia kwa gari, relax kidogo hata wewe.
Yes, sir.
Haki.
Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak